Achani wewe.
Likoni hoye! Likoni hoye! Wapi nduru ya William Samoei Ruto? Wapi nduru ya Abdulswamad Sharif Nassir? Ni ngapi? Ni ngapi? Sharif ni ngapi? Ruto? Wapi nduru ya dadangu kipenzi Mishi Mboko? Aendelee asiendelee? Mimi sina maneno marefu, nataka nikupongeze dadangu. Hii kuja kufanya kazi na serikali imekupatia matunda, mbali na ile kazi ambayo unafanya, hii ambayo inafanyika hii leo. Aya, asanteni sana, asanteni sana. Hii ambayo inafanyika leo ni kwa sababu ya urafiki, ni kwa sababu ya kufanya karibu na Rais wa Jamhuri, na ndio sababu leo hii umejaza uwanja ndani ya Likoni. Nataka nikupongeze kwa hilo. Ukiwa nje na unabaki nje. Watu wa Likoni tuko ndani ama tuko ndani? Tuko ndani ya serikali, tuko ndani. Tusidanganywe na wale ambao walitangulia kitambo. Sisi wa pwani ndio mwanzo tumeingia. Tubaki ama tusibaki? Tuingie ndani ya serikali ama tutoke? Wao wabaki na wao na sisi tutaingia ndani ya serikali. Hapa si ni sawa? Pongezi sana dadangu Mishi Mboko. Asante sana bradhangu Abdulswamad Sharif Nassir kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. Hapa ni 10 bila, ni 10 bila, ni tu. Mheshimiwa Mishi endelee ama siendelee? Mheshimiwa Daktari William Ruto endelee asiendelee? Wapi kelele ya William Samoei Ruto? Ni tu. Ruto ni tu. Ruto ni tu. Dadangu Mishi umenialika na kuachia shilingi 200,000. Asante sana.
Haya, Likoni hoye! Hebu tuonane namna hii na vidole viwili namna hii, nikienda namna hii, nikifika hapa, nikifika na huku, nikifika na huku na huku, na wale walioko nyuma pale. Ah, kweli Likoni iko love, Likoni iko love. Sasa mimi naomba masikio yenu, nitakuwa mfupi wa maneno lakini mzito wa maneno. Mimi nilikaa nikapima unga na maji, na mimi nilipokuwa shule Mungu alinijalia nilikuwa nikisoma sana hii historia. Katika kusoma historia nikaona historia ya wakoloni. Wakati wakoloni walipokuja katika fuo zetu za bahari, wakajaribu kutugawanya sisi kwa misingi ya kikabila, wakajaribu kutugawanya sisi kwa misingi ya dini, wakajaribu kutugawanya sisi kwa misingi ya kwa huyu ni bora kuliko mwingine. Nilikaa nikapiga hesabu zangu, nikasema hawa waungwana wengine ambao sisi tunawaambia kidini, usichukie mtu mpaka ukawa huna nafasi ya kuweza kumpenda, na usipende mtu mpaka mkawa mumepitiana mipaka. Nikaangalia hawa jamaa na nikaona wanatupeleka kwa mwelekeo wa kikoloni. Hamna tofauti yoyote. Wakija hapa kwanza, sisi tulioambiwa hatufai kwa sababu sisi sio shareholder, sio? Leo ghafla tumekuwa macousins. Tulikaa hapa wakati rais anasema watu wa Mombasa, wanalikoni, wanastahiki kupawa vitambulisho vyao bila kuteswa, bila ya kuwa na wenye kunyanyaswa. Wao ndio wa kwanza walisema ya kwa sisi tutakuwa ni magaidi. Wakati tunazungumza na rais amepeana amri kwa kakangu Salim Mvurya, kwa kaka yetu Kingi, Na ndugu yetu kipenzi chetu mwanandi wetu wa Mombasa Hassan Ali Joho, ya kuwa waweze kukaa pamoja na viongozi watatue swala la ardhi. Wao ndio wa kwanza walikuwa wanazungumza ya kuwa pesa zote ziende kwa chai na kahawa. Wanalikoni nawakumbusha, mimi nilikuwa wa kwanza. Mimi nilikuwa wa kwanza. Mimi unajua mlinipigia kura, Mwenyezi Mungu akaniinua na support ya dada yangu hapa Mishi na Hassan Ali Joho na wengine, nikawa deputy party leader. Wakati tukiwa tunazungumza katika chama, tukaanza kuulizana, je, ni sawa tuweze kuendeleza ili gurudumu tukiwa tuko ndani ama tuko nje? Wakati swali lilipoulizwa, wa kwanza katika Kenya hii, katika chama cha ODM aliyekaa na akasema tutaweka sahihi yetu kuwe na broad based government ni Abdulswamad Sharif Nassir, and I have zero regrets for that. Leo tuko na waziri, leo tuko na mawaziri katika hii pwani, leo tuko na spika, leo tunaweza kuwa na sauti ya kuwa kitu kimoja. Mimi rai yangu, watakuja wale ambao kwamba, kwa sababu najua sisi wanaume hatuzungumzi, asanteni. Wanaume hapa Mombasa, sisi wanaume hatuzungumzi habari za wanaume wengine. Na mwanamume si maneno, mwanamume ni vitendo. Na vitendo haviongelewi, vitendo vyaoneshwa. Sijui kama tuelewana. Sasa watakuja wale wengine, na wakija watajaribu kuja na kuwa na lugha ya ulaghai, lugha ya kuweza kujaribu kutoa nyoka nje ya pango. Mimi nataka mkiwaangalia, waangalieni vile babu zetu walivyoangalia wakoloni. Hamna tofauti yoyote baina yao na wale wakoloni waliojaribu kutunyanyasa sisi, ya kuwa kuna wengine ni bora kuliko wengine. Walipokuwa wanataka yao, wakawa sasa wanakuja na lugha ya kulaghai, lakini mwisho wa kwisha hamna tofauti yoyote. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa mimi, unajua, nimeona vile kulivyokwenda Mishi, na tutayapanga yetu ya hapa hata panapo majaliwa pale Bofu, na nimeona ma MCA wetu wako hapa, pengine kwa ruhusa yenu tu waje tu hapa wanyoshe bila hata hawatoongea, hawatoshika microphone, waonekane tu wafanye hivi tu, that is it. Haya, huyu Mwamwiri yuko hapa, Mbaya yuko hapa, Manuari yuko hapa, haya Shede yuko hapa, Juma Letarazi yuko hapa, Nusura yuko hapa, Lela yuko hapa, na namuona pale nyuma yuko Mwaka. Ma MCA Mishi, hata kama si nyingi, lakini wamenikabidhi 200,000 zao waweze kuongeza katika mchango, sio? Na panapo majaliwa Jumatano tunafungua rasmi, tunaweka jiwe la msingi hospitali pale Bofu, na panapo majaliwa tunafanya mambo ya stadium hapa hapa. Sasa kwa hayo mengi, na mimi zangu nizitoe. Haya, hizi Mishi na mimi nitoe ama mnisamee? Haya, hii 1, 2, 3, 4, 5 kutoka kwangu, na tunawaambia kutoa ni roho, kutoa si utajiri. Na kuna 200,000 za MCA, nimeambia Manuari huyu Mwamwiri anakuletea hapa sasa hivi Mishi. Lakini kwa hayo, kwa unyenyekevu, nataka kumkaribisha Papa wa Roma. Lakini huyu haji hivi hivi, huyu anakuja na ngoma huyu.